Bwana, mimi nikwambie kitu kimoja. Simba itabaki kuwa Simba. Na Simba itabaki kuwa Simba. Yanga ni bado watoto sana. Yanga bado ni watoto katika mashindano yao ya subiri. Unaona? Kwa hiyo Tanzania hii timu ambayo inawakilisha nchi hii ya Tanzania ni Simba peke yake. Sawa. Kwa hiyo Simba itabaki kuwa Simba mashindano haya. Tusubiriane katika ligi yetu ya Mchangani, sio klabu bingwa.
Bao unaambiwa kusubiri kwenye ligi ya Mchangani. Kumekuwa na wasifu tofauti tofauti ambapo kwa timu za Tanzania kuweza kupata matokeo nje na Tanzania. Hili wewe hujaliona kwamba pengine kwa Yanga linaweza kutokea?
Si Yanga, haiwezekani kitu kama hiki. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza Yanga mpaka sasa hivi wameshaharibu hali ya hewa.
Ndio.
Wameharibu hali ya hewa katika uwanja Mkapa. Huwezi nyumbani ukatoka 100 kwa 100 hata siku moja. Unaona? Kwa hiyo sasa tunaomba radhi sana mashabiki wa Simba. Wasubiri turudi tuje kurekebisha mazingira.
Je, Yanga wenyewe wamekuwa ikiwemo kupitia msemaji wao na baadhi ya mashabiki na wanachama akisema ya kwamba iliwahi kutokea Simba akashinda ugenini na baadaye akaja kufungwa nyumbani, wao pia wakijinasibu kwenye hilo kwamba pengine kutoa suluhu nyumbani ndo sio mwisho wa dakika 90 ambazo zitakwenda kupigwa kule Khartoum. Labda wewe unaona kwamba Jefferson Kalala Mayele anaweza kulifanya hilo kule Khartoum, ama Khartoum wataendelea na ubabe wao wa kuonyesha kwamba Yanga ataendelea kusubiri kwenye ligi hiyo?
Kitu kama hiko shehe hakiwezekani. Yaani wewe nyumbani kwako umeshindwa ukashinda nyumbani kwa mtu. Sawa, mpira unadunda lakini sio kwa Yanga.
Sio kwa Yanga.
Sio kwa Yanga.
Kwa nini sio kwa Yanga?
Yanga bado sana ndugu yangu.
Unahisi wanakwama sehemu gani?
Safi sana. Yanga kwanza, cha kwanza viongozi. Sawa. Yanga viongozi, kamati yao ina watoto wadogo wengi. Sawa. Yanga kamati yao ina watoto wadogo na wanatakiwa wajipange. Sawa. Waangalie wazao Simba, wajifunze kupitia sisi. Sawa. Unajua kumwiga mtu sio vibaya. Hasa anafanya kizuri, sio vibaya kumwiga, lakini Yanga bado ni watoto wadogo. Wasitegemee kama kule watakwenda kupindua meza. Kwako wamekuchezea mpira, wewe si umeuona ule mpira uliochezwa? Dakika 80 unafunga goli. Goli halijadumu, ndani ya dakika 5 goli linarudi tena. No. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo wanatakiwa wajipange, waige sisi tunachokifanya nini. Maneno yamekuwa mengi sana uta Yanga. Wanaamanishwa vitu vingi sana na wasemeji wao.
Je, labda ikatokea nafasi pengine, kwa sababu sisi sote ni Watanzania na tupo kwenye mashindano ambayo pengine tukifanya vizuri tunapata nafasi kubwa ya kuweka timu nyingi kwenda mbele zaidi na kukuza mpira wetu. Je, auamini ama je ungetamani pengine wana Simba wakaenda kuisaidia Yanga ili kuweza kupata matokeo, ama hilo jambo pia halitawezekana?
Hao wenyewe hawataki kusaidiwa. Hao wenyewe kusaidiwa hawataki. Tutawasaidia vipi wakati hao wenyewe hawataki kusaidiwa?
Labda ushawahi kutoa msaada ama ushawahi kutakiwa kutoa msaada ikashindikana?
Sasa mimi si ndo nazipeleka hizi timu nne, msaada gani ni utoe? Timu nne mimi ndo nazipeleka. Sasa huo si ndo msaada zaidi?
Jana tumeweza kushuhudia baadhi ya viongozi wa Simba wakiwemo uwanjani pale na wakisapoti timu ya Young Africans. Je, unaona nini ama unahisi kwamba pengine ushirikiano huu tukiuboresha zaidi pengine tunaweza tukafika mbali?
Ndugu zetu hawataki ushirikiano. Wao si ndo walikuwa wanaenda kuwapokea wageni uwanja wa ndege? Au wamesahau iko kitu? Sisi tumeonesha sana kuwa nao ndugu zetu, lakini wao ushirikiano hawautaki. Njia zile ambazo walikuwa wanapita sisi, wanakuja wageni wanawaonyesha. Sasa leo wamewapokea wao na wao wamepita kule kule. Unaona? Kwa hiyo sasa ushirikiano utapatikana vipi kwa wao hawataki kuonyesha ushirikiano?
Unasemaje leo De Agosto anakufa ngapi?
Nyingi sana she. Nyingi sana. Tampiga goli 3.
Tutarajie kile ambacho tumeweza kukiona kule Nyasa Big Bullet na huku kwa De Agosto ni vile vile?
Wewe ushasikia Simba ananyatiwa?
Sijawahi.
Basi uone basi balaa leo.
Bana, ushawahi kusikia Simba ananyatiwa? Basi utaliona balaa hilo leo hii pale jijini Angola kwenye uwanja wa De Agosto. Nataka nimpe bwana huyu ambaye anataka kuzifikisha salamu hizo kwa Ali Kamwe. Bana, kwaje?
Bwana safi ndugu yangu.
Bana, salamu gani ambazo nataka kumwachia Ali Kamwe?
Ali Kamwe, mimi nachomwambia Ali Kamwe ni mtoto mdogo.
Ndio.
Sawa, Ali Kamwe asitafute kiki.
Ndio.
Sawa. Ali Kamwe kwenye tasnia ya mpira bado ni mtoto.
Ndio.
Naona. Juzi Ali Kamwe Klausi alichafuka sana, aliongea maneno ya kutapika sana.
Ndio.
Sawa, aliwamanisha wa mashabiki wa Yanga watapiga wale watu kama ngoma.
Ndio.
Sawa. Na tumeona ngoma kapigwa yeye. Sawa. Sasa nachomwambia Ali Kamwe, Ali Kamwe mambo ya mpira, mambo ya mpira Ali Kamwe achane nayo.
Afanye nini sasa kama
Aendelee na utangazaji. Ally Kamwe kwenye mchezo wa mpira ni mtoto mdogo, hawezi akaongea mambo ya kijinga kijinga. Sawa, Ally Kamwe bado ni mtoto mdogo, aachane na mambo ya soka.
Ila Ally Kamwe anasema kwamba Yanga ni kubwa kuliko Al Hilal, kwa hivyo kuna uwezekano timu kubwa ikapata matokeo hata ugenini.
Hilo kwa hilo sikatai, inawezekana, lakini sio kwa Yanga na wala sio kwa Ally Kamwe. Sawa, hilo Ally Kamwe asawi. Sawa, matokeo yanawezekana, lakini sio kwa Yanga wala sio kwa Ally Kamwe. Unaona, Ally Kamwe bado ni mtoto mdogo.
Ally Kamwe ameweza kumkanyagia Ahmed Ally kwamba ni mtu akispika anazurula mtaani na kispika. Tatizo ni nini labda, ama umeona Ally Kamwe anakoma wapi?
Ally Kamwe anatafuta kiki. Sawa, Ally Kamwe, unajua Ahmed Ally ni mtu mkubwa. Ahmed Ally ameanza kufanya kazi tokea Azam. Sawa. Kwa hiyo Ally Kamwe anachotafuta yeye kiki, apate kujulikana kupitia mgongo wa Ahmed Ally. Silo tushangai. Unaona? Sababu yeye anaongea, mwache ongee. Unaona? Ally Kamwe bado ni mtoto mdogo.
Ally Kamwe bado?
Ni mtoto mdogo.
Patikana kwa Ally Kamwe maana yake ni usajili ambao klabu ya Yanga umeifanya. Je, unavyohisi kwamba klabu ya Yanga wamekosea kumfanya Ally Kamwe kuwa msemaji wao?
Wamekosea sana. Wamekosea sana. Wamekosea sana. Watafuta wachezaji wenyewe kwa na akili. Wamekosea sana. Ni bora ungemwacha Bumbuli. Ni bora ungemwacha Bumbuli. Sio Ally Kamwe.
Tofauti ya Ally Kamwe na Bumbuli ipo wapi?
Bumbuli kwanza ana hekima. Ana maneno ya kijinga kijinga kama alikuwa Ally Kamwe. Bumbuli ana hekima. Unaona? Kwa hiyo ni bora ungemwacha Bumbuli. Mimi Bumbuli namkubali sana. Endapo mimi Simba, lakini Bumbuli namkubali. Lakini Ally Kamwe ana maneno ya kijinga, anatafuta kiki. Hizi salamu Ally Kamwe zimfikie, asitafute kiki kupitia mgongo wa Ahmed Ally. Ahmed Ally yeye kashatoka. Unaona? Ahmed Ally yeye kashatoka, kwa hiyo Ally Kamwe asitafute kiki. Game ya leo ni hakika mnyama anashinda.
Nani unaamini kwamba atakupa matokeo kwenye timu yako?
Moses Phiri.
Moses Phiri.
Ya.
Jenerali.
Jenerali.
Au sio?
Kubwa majeshi.
Kwa sasa hivi hatupigi tena, hatutikisi, ila tutapiga saluti.
Hapa saluti, mwendo wa saluti.
Au sio? Bana, unaonaje labda leo hii hali ya kikosi cha Simba Sports Club?
Ni kikosi ni kizuri tu.
Labda unatamani ni nani angeanza upande wa juu pale akimsaidia Moses Phiri, ama ni nani zaidi unapenda angekuwepo asikosekane kabisa kwenye mchezo huu wa leo?
Simba ni wana wachezaji wazuri. Yoyote ataanza ni mzuri ndani ya Simba. Kwa hiyo ataanza akisema yoyote, anze Chama, yote ni mzuri. Hakuna mchezaji mbaya kwenye kikosi cha Simba.
Bana, watu wamekuwa na maneno tofauti tofauti dhidi ya defender ya Simba ikiwemo Joash Achieng Onyango kwamba pengine angepewa nafasi yeye kuliko Mohamed Ouattara ama Inonga Baka angeweza kumpisha mmoja wange angempisha Joash Onyango. Hii kimtazamo kwako imekaje?
Haya ni maamuzi ya kocha mwenyewe atavyoangalia nani aanze, nani atokee benchi. Lakini kwa mimi mtazamo wangu wote ni wazuri. Onyango ni mzuri, Ouattara ni mzuri, na wote wana uzoefu wa mashindano yale. Kwa hiyo yote kocha atasema aanze basi ni vizuri.
Na baada ya kuona hivyo pia kuna uwezekano inasemekana kwamba pengine Aishi Manula kama hali haitakuwa nzuri pengine angeweza kukosa game ya leo, na mpaka saa hizi hawajatangaza moja kwa moja pengine kama hatakuwepo. Je, hii ni mbinu tu ambayo wana Simba wameamua ama kuna lolote lile ambalo mnaliweka akiba juu ya wapinzani kuwapa surprise?
Unajua mashindano hayo yana mbinu kila aina, sawa. Kwa hiyo hayo yote mambo ya kocha, sawa. Na kama Manula angekuwa na majeruhi tungepewa taarifa, unaona. Kwa hizi ni taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake.